Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani.
Thank you, Minneapolis. We can have a seat, please. Ladies and gentlemen, I'd like to thank every one of you for attending this ceremony tonight. Please receive greetings from the people of Isiolo, the city that I have known since childhood. My gratitude to the organizers and all who took part to welcome me on this land of 10,000 lakes. As a son of nomadic culture, anywhere which harbors water bodies like lakes makes me think of our cows back at home. I think if our great-grandparents were to choose a watering point for our animals, I believe it could have been here in Minnesota. The diaspora Minnesotans and America diaspora in general are part of our active citizens. That's why I have chosen to be with you today. Your kindness and solidarity is no longer secret. Ladies and gentlemen, today, our world has become a global village. We may live in different environments, work differently, speak differently, but our dreams and aspirations remain the same. Most of you, I am informed, have been in America for many years and have found your second homes. I do also understand how it feels living in far lands away from homes. I may not be an American resident, but I fully understand your advantages, your challenges, your ups, and also your downs. Ladies and gentlemen who are in front of me today, you know very well the diaspora community plays a major role in our day-to-day lives in Kenya. Most of us back home are either directly or indirectly connected with you. Our president, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, has always emphasized on the importance of the diaspora community, and a number of measures had been taken to integrate the diaspora community into our system back at home. Last year alone, the diaspora community remitted a total of 12 billion Kenya shillings into our economy. Our country recognizes your efforts. That's why our new constitution, which we promulgated in 2010, officially recognizes our Kenyan nationals who wish to acquire dual citizenship. One of the main goals of our new constitution was to give chance to the marginalized communities who have been sidelined since independence. Communities such as mine and the rest of Northern Province. Today, we are delighted to have devolution, a system of governance where we manage our own affairs in our counties by representatives whom we vote democratically. I am a product of diverse cultures, a person who has grown in a multiple ethnic and religious society. I speak Somali, I eat Borana, I drink Meru, I breathe Turkana, and finally, I dance Samburu. Furthermore, I also embrace the rest of the minorities living around me. As I run for Isiolo North parliamentary seat, My ambition and dreams is to bring my people of all tribes and religions together. I am aware without unity, no development can be achieved. I want to give every child growing up in Isiolo a quality education, uplift the welfare of our old parents who work tirelessly while creating income-generating activities for families who live below the poverty line. I am obliged to do all this since I am a product nurtured by the community in Isiolo. My dreams for good and quality infrastructure, good healthcare facilities is part of my bigger platform. I want our mothers who will give birth to our future generation do it in utmost security. Finally, ladies and gentlemen, I want to say thank you again for your sincere support, your moral and material support has been overwhelming. God willing, I hope to see you and engage you in the coming years. May God bless you all. Asanteni. Kwa kumalizia, ningependa kuwashukuru kwa kuweza kuhudhuria mkutano huu wa leo. Nina furaha isiyo na kifani kuwa na nyinyi leo kama wakazi wa Minnesota kwa jumla, kwa wengine wale wameweza kusafiri kukuja kutoka vijiji ama mitaa zingine ambazo ziko karibu, wengine naarifiwa wameweza kuja kutoka safari za mbali. Ni shukrani yangu tukiweza kumpa Mungu kwanza shukrani kwa kuweza sisi kama wana Isiolo kukutana leo baada ya miaka mingi. Nimeona wengine wetu ambayo wako hapa ambaye hatujaweza kuonana kwa miaka mingi sana, na leo ni fursa hii tumeweza kujumuika pamoja ili tuweze kujadiliana ana kwa ana, tuweze kubadilishana mawazo, fikra zetu na ndoto zetu kama jamii. Vile mnavyojua, hata kama mumeishi ng'ambo kwa miaka mingi, bado nyinyi ni wana Isiolo. Pia sisi tunapokuwa huko tunajua nyinyi bado nyinyi ni watoto wetu ambaye hatuwezi kuwasahau, na wakati imefika ili sisi sote kuungana na kuweza kushirikiana bega kwa bega ili tuweze kufikisha mtaa wetu wa Isiolo mahali ambao tungependa sote. Kwa wale ambao mandugu zangu ambao pia ni wa Kenya wameweza kutoka kaunti mbalimbali na wale ambao wametoka kaunti ambayo tunapakana nazo, ningependa pia kuwashukuru. Mimi vile mnavyojua nawania kiti cha ubunge cha Isiolo Kaskazini, ambaye nimekuja hapa leo ili kuwauliza pia muweze kuungana na mimi ili tuweze kuleta jamii zetu pamoja, tuweze kurudisha mahaba ambayo watu wetu walikuwa nao kwa hizo miaka zote, tuweze kuwa kitu kimoja. Isiolo ambayo sisi ambapo tulikuwa tukienda shule hatukuwa tukijua fulani ametoka kabila hiki ama kile. Hiyo ndio azimio langu la kwanza. Na pia mambo ya maendeleo tungependa kushughulikia, kama ni mambo ya elimu ambayo mimi najua hata kama napigania kiti cha ubunge, na wahitaji nyinyi nyote mshirikiane na mimi, na ninapoenda katika hii kampeni ambayo itaweza kuwa hapo miaka 2017, sio mchezo. Naomba nyinyi nyote muweze kunishika mkono, tushirikiane pamoja ili niweze kufanikisha safari ambayo nimeweza kuanza. Ningependa kumalizia kwa kusema pia shukurani na pia bila kusahau salamu za watu wa Isiolo. Watu wa Isiolo wanaongoja.
Bado tumepika kama ni masamosa zenu, mamandazi zenu pia zinaongoja nyumbani, na tunasema karibuni, pia msitusahau kwa vile sisi wote tumeungana na makabila zote, madhehebu zote, na kuongoja nyinyi pia muungane na sisi ili Isiolo ifike mbele. Kwa hayo machache, ningependa kuwashukuru sana na kuambia pia asanteni na Mungu awabariki.